Wanafunzi nchini wana miezi mingine mitatu kabla ya kurejea shuleni tena. Kadhalika, katika mpango ambao ameutangaza rais, huenda sio wanafunzi wote wataruhusiwa kufungua shule ifikapo Septemba mosi, kwani tangazo la rais limeashiria ni ufunguzi wa shule wa polepole utakaong'oa nanga kwa kutegemea hali ya virusi vya corona nchini.
Tumeconsult hata na wazazi, tumeconsult na walimu, tumeconsult na religious groups juu ya mashule, na wote wamekubali ya kwamba haistahili tufungue mashule yetu sasa, kwa sababu tukiyafungua hiyo ni kama kufungulia virusi vianze kusambaa zaidi ya vile ambavyo inaendelea kwa wakati huu.
Hii ikiwa hatua ambayo imeafikiwa baada ya ushauri wa kamati maalum kuhusu mustakabali wa elimu nchini kupekua mapendekezo 3,000 yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali, kumaanisha kalenda ya elimu nchini imebadilika na zaidi kubadilika kwa tarehe za mitihani ya kitaifa. Awali KCPE ilikuwa ifanyike kati ya Oktoba 27 na Oktoba 29. KCSE ilikuwa ianze Novemba 2 hadi Novemba 25. Lakini sasa watahiniwa wa mwaka huu watalazimika kusubiri hadi Agosti 15 kujua hatima yao. Na sasa Wizara ya Elimu ikitwikwa jukumu zito la kutoa mwongozo wa jinsi wanafunzi watakamilisha mtaala. Kuna suala la karo ya muhula wa pili ambao sasa umetokomea kabisa, pamoja na usawa wa kusoma mtandaoni. Ripoti iliyowasilishwa kwa rais ilizingatia vigezo tofauti, wadadisi wakielezea kwamba idadi kubwa ya wanafunzi katika shule nchini na ukosefu wa miundo msingi ingeathiri vita dhidi ya virusi vya corona, kwamba wanafunzi wengi nchini ni wa shule za kutwa, pia ingekuwa changamoto kukabiliana na corona. Miongoni mwa mapendekezo ambayo yametolewa kusaidia kufunguliwa kwa shule ni ujenzi wa miundo msingi shuleni na uwepo wa maji ya kutosha, walimu zaidi kupewa kazi na shule kusafishwa na kunyunyiziwa dawa kabla ya wanafunzi kurejelea masomo. Tangazo hilo la rais likimaanisha kwamba kwa kipindi kingine cha miezi mitatu inayokuja, watoto milioni 15 wataendelea kubakia nyumbani, suluhu ya COVID-19 inapoendelea kutafutwa. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.